Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akitupa msukumo na maelekezo makali kwamba hataki kuona tunaenda kwenye kumaliza mwaka kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo jambo hili ambalo tumelitimiza, wana Dar es Salaam tunawashukuru kwa ushirikiano. Tunaenda kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwamba isifike Disemba mvua zikaanza kunyesha tena Dar es Salaam kabla mkandarasi hajapatikana. Kwa hiyo hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa kutuwezesha sasa kupata mabilioni haya ambayo nitayataja kwenda kujenga daraja ambalo tutasahau kero kubwa ambayo wana Dar es Salaam mmekuwa mkikumbana nayo. Kila mvua ikinyesha pale Jangwani barabara tunasimamisha kwa sababu ya kujaa kwa maji. Jambo hili kwa kujengwa kwa daraja hili tunaenda kusahau. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwenda kufanya jambo hili ambalo wana Dar es Salaam mmelisubiri miaka mingi. Lakini katika shukrani zangu pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa subira ambayo mmekuwa nayo. Hata mwaka jana nilikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wetu wa chama, tulienda pale Jangwani wakati mvua imenyesha, barabara zimefungwa na wananchi wakawa wanasema kila mwaka wimbo wenu ni huo huo. Lakini baada ya ziara ile tukawaambia kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan si rais wa maneno mengi bali ni rais wa vitendo zaidi. Na tukawaahidi kwamba kabla ya msimu wa mvua wa mwaka huu tutakuwa tumeshakamilisha masuala ya usanifu, kumpata mkandarasi. Sasa wana Dar es Salaam wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mmeona mbele yenu tumesaini mkandarasi yule pale, baadaye nitamuita hapa nimkabidhi ili kazi iweze kuanza. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosemwa itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700. Sambamba na hilo kuna bilioni 125 ambazo tunaenda kujenga daraja la Kigogo mita 50. Na daraja hili Mheshimiwa Tarimba, ukishirikiana na kakako Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkifuatilia sana kujengwa kwa daraja hili. Pochi la Mama Samia limefunguka. Kwa hiyo hili tunaenda kulitekeleza. Hongera sana Mheshimiwa Tarimba na Mheshimiwa Naibu Spika Zungu. Tunaenda kujenga daraja eneo la Mkwajuni mita 20, jimbo la Kinondoni kwa Mheshimiwa Abasi. Tunaenda kujenga daraja la Nguva na box culvert la Mikadi, eneo la Mikadi, jimbo la Kigamboni. Jambo hili Hata Mheshimiwa Dr. Ndungulile amekuwa akifuatilia sana, lakini pochi la mama limefunguka, tunaenda kufanya haya. Tunaenda kujenga daraja la Kisarawe, Amani, Gomvu, Geti Jeusi na mifereji ya maji Kigamboni, Kibada, jimbo la Kigamboni. Tunaenda kujenga daraja la JKT kule Ununio, Mpiji Road, jimbo la Kawe kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima. Tunaenda kujenga mifereji ya maji barabara ya Moroko, Afrikana, Mwenge, Mlalakuwa na daraja la Mtongani kule jimbo la Kawe. Tunaenda kujenga daraja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetoka kulisema hapa, daraja la Mzinga liko kwenye pakeji hii ambayo bilioni 125 ambazo zinakuja mkoa wa Dar es Salaam. Pale Mbagala rangi tatu tumeona tuanze na kujenga daraja la Mzinga huku tukiendelea na taratibu za kutoa pale Mbagala rangi tatu kuelekea Vikindu. Na mimi nilivyoipita ile daraja na foleni ambayo iko pale Mbagala rangi tatu, nimeelekeza katibu mkuu, wakati tunajenga daraja hili kwenye mipango tufanye kile ambacho tumekifanya upande wa Kimara kwenda Kibaha. Pale kwenye mipango ya miaka ijayo tunataka tuvute barabara lenzi tatu kwenda na tatu kurudi mpaka eneo la naitwa Mwanambaya. Angalau tukishatoka kwenye mji kuelekea Lindi, baada ya hapo trafiki inakuwa ya kawaida, lakini kabla ya Mwanambaya ukiangalia kuja rangi tatu foleni ni kubwa sana. Kwa hiyo tunajenga daraja la Mzinga kwa sababu ni bottleneck, huku kwenye mipango tukijipanga miaka ijayo kuisogeza katika lane za kutosha mpaka eneo la Mwanambaya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefungua mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Lindi na Mtwara kwenye hicho kipande cha Kilwa Road. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa umetaja barabara ya Kibada Mwasonga. Habari iliyo njema ni kwamba kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu, mkandarasi Estim ameshapatikana na tumeshampa advance kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo wananchi wa upande wa Kigamboni, habari njema ndo hiyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hili Mheshimiwa Gwajima amekuwa mkali sana bungeni, kuja wizarani mara kwa mara. BRT tunaipeleka mpaka eneo la Basihaya, lakini eneo la Basihaya kwa ukorofi kama ulivyosema ya kuoverflow maji, tumeongea na Benki ya Dunia watusaidie kwenye huo mradi tudhibiti hii hali. Na bahati nzuri my brother John Morton, you are here. We are speaking about an extended road network from Tegeta towards Bunju. There is an area where we every year when it rains we have a big challenge of water overflowing the road. So through the BRT, I hope the World Bank will be flexible so that we can review the design to make sure we control the challenges of water overflowing the road. Kwa hiyo nimeenda external kidogo ili na mwenzetu naye aelewe, lakini mipango yetu iko vizuri. Kwa hiyo na pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekusikia, tumewasikia wana Dar es Salaam, Mheshimiwa Askofu Gwajima tumekusikia, wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam tumewasikia. Kwenye upande wa taa na specifications zake, mtendaji mkuu na kuagiza hapa hapa, ndio maana ya kuwa na specifications ili kuondoa ubabaishaji. Kwa hiyo jambo hili mlisimamie ipasavyo. Naibu katibu mkuu uko hapa, lisimamieni. Tuwe tuna specifications, tupate kilicho bora, tukienda kufunga taa mwananchi afurahie kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali. Na bahati nzuri viwanda hivi viko vingi, ni kuchagua tu na kusimamia zile specifications, badala ya wakandarasi ambao tunawapa hizi kazi kila mmoja anaenda kununua standardi zake, ndio maana tunapata hizi changamoto. Kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wana Dar es Salaam tumelichukua, na regional managers mko hapa. Haya yote mnayafahamu, nishawaeleza. Kila regional manager kwenye mkoa wake, sitaki kusikia hii habari ya variation ya ubora wa taa, na wakati tayari tuna specifications za TANROADS.
Ndugu viongozi pamoja na wananchi, nilikuwa kwenye upande wa kwamba Dar es Salaam hapa hatuleti tu bilioni 97.1 pochi la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia kuna hizo bilioni 125 na nimeeleza tunaenda kufanya nini. Lakini sambamba na hilo, kwenye miradi ambayo tunaendelea utekelezaji wake, naomba pia nitumie nafasi hii kuelezea utekelezaji wa miradi ya BRT ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji, yani mabasi ya mwendokasi kwa kujenga miundombinu. Upande wa BRT awamu ya pili tulijenga barabara ya Kilwa, Kawawa, Chang'ombe, Sokoine na Bandari ambao ujenzi wake upo katika hatua za kukamilika kama mnavyoona kwenye network hii ya barabara. Lakini tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya BRT awamu ya tatu kutoka Gongo la Mboto hadi katikati ya jiji kupitia barabara ya Nyerere, Uhuru, Mandela, Bibi Titi hadi Azikiwe ambapo utekelezaji wake tuko 65%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia na mimi nina ratiba ya kutembelea miradi hii ya BRT. Ratiba zimekuwa zikibadilika badilika, lakini Mwenyezi Mungu atanijalia muda na nitaomba kama muda utakuruhusu tuambatane pamoja kuhakikisha barabara hizi nimeshaelekeza. Naibu Katibu Mkuu, barabara hizi ni fedha ambayo serikali chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tuliongea na development partners ili tupate fedha ya uhakika barabara hizi zijengwe bila kusitasita. Naelekeza mkandarasi asimamiwe ipasavyo, aongeze manpower ya usimamizi pamoja na mitambo, kwa sababu fedha ipo. Ninapokuwa napita kutoka airport kuja mjini huwa sielewi kwa nini mkandarasi hafanyi kazi hata usiku, kwa sababu teknolojia inaruhusu kufanya kazi usiku na mchana, hela ipo. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, kabla mimi sijafanya ziara ya BRT, hebu piteni huko, nileteeni nani anakwamisha nini na wapi, ili tuweze kuchukua hatua. Ipo hiyo barabara, hiyo BRT awamu ya tatu ya kutoka airport kuja mjini, na mkandarasi ni Sinohydro. Nimekuwa nikimwambia utendaji wake wa miradi hii ambayo anayo ndio utamhakikishia miradi ijayo anapata au hapati. Lakini hii barabara ya kutoka airport kuja mjini sioni sababu ya kutofanya usiku na mchana. Na kuna kipande cha kuanzia pale Tazara kuja Kamata huku pale naona amekamilisha, lakini kuna vipande vipande kuelekea airport lazima wakamilishe haraka iwezekanavyo. Na tukisema haraka iwezekanavyo hatumaanishi kwamba walipue. Yaani kwa namna wakijipanga kufanya usiku na mchana tutakabidhi kipande kile ndani ya muda. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushukuru. Wewe umekuwa ukifanya ziara, unasimamia yale yale ambayo wizara tunatakiwa kusimamia, na hivyo ndio maana ya kushirikiana wizara za sekta pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo nikushukuru kwa ushirikiano ambao umekuwa ukitupatia, na ukiwa site tumekuwa tukiwasiliana. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu, nadhani moja ya familiarization ambayo ufanye katika kumsaidia katibu mkuu ni kupitia hizi miradi ya BRT. Nataka kuona tunakwamua kila sehemu ambayo imekwama. Lakini kipande hiki cha Gongo la Mboto kuja kwenye jiji kupitia Nyerere, Uhuru, Mandela, Bibi Titi na Azikiwe tuko 65%, tutaongeza kasi ili kuweza kukamilisha barabara hii ya BRT. Lakini tunaendelea na ujenzi wa BRT awamu ya 4 kutoka Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi, Bagamoyo hadi Tegeta kama ambavyo nimesema, lakini kipande kile cha basi haya World Bank tunazungumza nao, tutaenda kudhibiti changamoto ya maji kukatiza barabara na kufunga ile barabara. Utekelezaji wake uko 14%, lakini wakandarasi inabidi wasukumwe zaidi wa kipande hiki. Ujenzi wa miundombinu ya BRT awamu ya 5 tuko tunajiandaa kuanzia pale Ubungo Kijazi Interchange kwenda Tabata, kukatiza Tazara mpaka bandarini.
Tuko kwenye hatua ya kukamilisha kumpata mkandarasi na yenyewe tujenge barabara za mwendo kasi. Lakini vile vile tunaendelea na upanuzi wa barabara ya Morogoro kutoka Ubungo kuelekea Kimara. Tuko 16%. Ukipita pale Ubungo kuelekea Kimara, pembezoni kuna mkandarasi anaendelea. Kwa hiyo tunafanya kila aina ya jitihada kutekeleza maelekezo ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufungua jiji la Dar es Salaam pamoja na majiji mengine ili kuwe kuna mobility na kupunguza tatizo la foleni, watu waweze kusafiri kutoka majumbani kwenda maofisini, wafanyabiashara waweze kutoka point A kwenda point B. Kwa hiyo serikali tunaendelea na jitihada za kudecongest majiji yetu kwa kuweka miundombinu ambayo itapunguza masuala ya foleni. Na katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme neno moja related na BRT. Huwa nikipita kwenye hizi network ambazo tayari tumeshakamilisha na tunasubiri mabasi yaje, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sikutaka nilitolee maelekezo kule site bila hili jambo kufanyiwa kazi vizuri, lakini wakati wa peak time, wakati foleni ama ni asubuhi watu wanaenda kazini au jioni watu wanatoka kazini kwenda nyumbani, naona ile njia za BRT tukishirikiana na jeshi la polisi, naona haja ya kuweka utaratibu ambao tutapunguza tatizo la foleni. Mabasi yatakapokuja tunasitisha lile zoezi, mabasi yanaoperate, lakini haileti maana unakuta wananchi wako kwenye foleni alafu katikati barabara ni nyeupe kuanzia point A mpaka point B. Kwani tusikae na jeshi la polisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tukakubaliana lini mabasi yatakuja, na kabla mabasi hayajaja basi uratibu wa matrafiki kucontrol magari, hata hizi barabara zitumike, mabasi yakija basi tunarudi kwenye ule utaratibu kama ambavyo upo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili naomba nikuachie utaratibu ili tusaidie kupunguza adha za foleni. Mabasi yakija tunarudi kwenye ule mfumo wa BRT kama ilivyo na wananchi wanafuata taratibu. Unakuta sehemu limeweka lijiwe likubwa ili magari yasipite, foleni ni kubwa. Sasa unasema miundo, mimi nishawahi kuuliza hivi, tukitumia hii mwendo kasi tunaipunguzia maisha yake ya matumizi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ni sisi wenyewe upande wa serikali tujicoordinate, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wewe ni mchapakazi na sio mara ya kwanza unaratibu masuala ambayo ni cross cutting, hili nalo tulifanyie kazi, tupunguze adha za foleni wakati tunasubiri mabasi ya mwendo kasi kuja. Hapo vipi? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mimi naomba ni kipekee nimshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi hii ni kubwa, lakini mnaona ni namna gani wananchi wa Dar es Salaam mlivyopendelewa. Nimezungumzia miundombinu vipande tu, bilioni 97.1 zinaenda kwenye daraja moja tu Jangwani. Lakini maeneo mengi ambayo yaliathiriwa na mvua za El Nino mnaona bilioni 125 pia zimekuja ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kama hiyo haitoshi, upande wa BRT mnaona namna ambavyo wakandarasi wako site, na sisi tutaendelea kuwasimamia hata kwa fimbo ili wafanye kazi, na ndani ya muda ambao tumekubaliana kwenye mikataba, basi miradi hii ikamilike, wana Dar es Salaam waendelee kufurahia kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa viongozi wetu wa chama pia tuwapongeze kwa sababu hata hizi miundombinu ya BRT Jangwani na utamaduni ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza mawaziri, manaibu mawaziri kupita chamani, kila ambapo nilikuwa nikipita kwenye chama mlikuwa mnazungumza na kukazia sauti masuala ambayo waheshimiwa wabunge wamekuwa wakiyasema bungeni. Kwa hiyo niwapongeze chama chetu mkiongozwa na mzee wetu Mtemvu. Hakika usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mnautendea haki, na serikali ya awamu ya sita sikivu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mnaona ni namna gani ambavyo Serikali anayoiongoza inawajali wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Watanzania. Haya nimeyasema hapa Dar es Salaam kwa sababu tuko Dar es Salaam, lakini tukienda Morogoro mabilioni kwenye miundombinu ni kama hivi. Kila mkoa, juzi nilikuwa mkoa wa Kagera kule Kyerwa, wamesubiri barabara kwa muda mrefu, lakini mkandarasi amepata advance payment, kazi inaanza. Na tutafanya hivyo. Kesho naenda mkoa wa Pwani, kuna mamiradi na yenyewe kibao kwenye miundombinu na ujenzi wa madaraja nchi nzima. Kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya, na Watanzania tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu akujalie afya njema ili na mwakani uweze kushuhudia mahaba makubwa ya Watanzania kwa mitano tena ambayo watakuunga mkono ili uendelee kuongoza nchi yetu, tuzidi kushuhudia makubwa ambayo unaendelea kutufanyia Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu viongozi na wananchi, naomba nimalizie kwa kuwatoa hofu masuala ya foleni. Tumejipanga. Kama nilivyosema, barabara ya kwenda Mtwara kule pale Mzinga tunajenga daraja huku tukijipanga kusogeza lanes za kutosha mpaka Mwanambaya, tukiamini ikishafika kule trafiki inakuwa ya kawaida kuelekea upande wa Lindi na Mtwara. Lakini upande wa kuelekea Morogoro, kama ambavyo mnaona upanuzi pale Ubungo kwenda Kimara, tuko tunapanua ili kupunguza wananchi wasafiri na wasafirishaji kuchelewa maeneo ya Kimara kuja Ubungo. Lakini upande wa kuelekea Bagamoyo ndo kama hivyo, mwendo kasi naenda mpaka kule basi haya. Lakini vile vile tulivyopita kwenye mipango inayokuja, tunataka tuisogeze angalau ifike mpakani mwa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Tukifanya hivyo kuongeza lenzi za kutosha pembeni, ina maana mwananchi kuanzia hapa mjini mpaka Bunju B anaweza akaja mjini kazini na kurudi bila kutumia muda mwingi barabarani. Lakini vile vile kwenye kivuko hapa tumeingia ubia na Azam ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanaishi Kigamboni waweze kuchagua unatumia kivuko cha Temesa au unatumia vivuko hivi ambavyo vinaendeshwa na sekta binafsi. Lakini kwenye majengo ya abiria yatajengwa kisasa kabisa pande zote mbili, ili abiria akiwa anasubiri basi afanane na yule ambaye anasubiri zile boti za kwenda Zanzibar huko kwenye kiyoyozi, mambo ni mazuri. Hiyo yote iko kwenye mipango ya serikali ya awamu ya sita. Na hapa Kigamboni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninatarajia kwenye Disemba hizo huduma zitakuwa zimeanza, kwa sababu kwenye ubia huu wa Temesa na Azam Marine wako wameenda kutafuta zile sea taxi za ziada ili kuweza kuboresha huduma, na wananchi hawatatumia zaidi ya dakika 15 kusubiri, tofauti na ilivyo sasa. Lakini vile vile tumeomba Azam tufanye upembuzi na usanifu wa kina namna ambavyo tunaweza tukapromoti utalii wa pwani kwa maana ya beach tourism, kwa kuwa na feri ambayo inapita kwenye mwambao kuelekea kule Mbweni, na hilo liko linafanyiwa kazi ili yule ambaye yuko Mbweni akitaka kurelax kidogo weekend, umechoka kutumia barabara na miundombinu hii ambayo tunapanga, basi unaweza ukachukua hiyo sea taxi ukacruise, ukaenjoy, punguza msongo wa mawazo. Yote hayo tunaangalia namna ya kwenda nayo. Kwa hiyo mambo ni mazuri, tuendelee kuwa na imani na serikali ya awamu ya sita, tuendelee kumuunga mkono kwa jitihada na nguvu zote rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi. Na niwapongeze waheshimiwa wabunge, kwa kweli kazi mnaifanya. Mheshimiwa Abbas Tarimba, hongera sana. Tutakuja jimbo lako Kinondoni tuzunguke zile changamoto nyingine ambazo umekuwa ukituambia. Mheshimiwa Zungu, nishakwambia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa majukumu mazito ulionayo ya kumsaidia Mheshimiwa Spika, wewe unaniandikia tu, sisi na timu yangu tunaenda kule jimboni Ilala tunashughulikia, wewe ukiwa unaendelea na majukumu ya kusaidia bunge letu.
Lakini na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mamangu Mariam Kisangi, nashukuru kwa namna ambavyo unawasaidia wabunge wa majimbo. Wewe kama mbunge viti maalum, ina maana wabunge wote unashirikiana nao kusukuma maendeleo. Lakini pongeze umoja wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kuongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Ndugulile. Mnafanya kazi nzuri chini ya umoja wenu, na sisi tuhakikishie tutaendelea kuwapa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, sasa mkandarasi njoo ni kukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wana Dar es Salaam. Na